Lakini ndugu mwenyekiti, wazungumzaji wa awali walizungumza sana kwenye swala la haki. Lakini ndugu mwenyekiti, naomba niwakumbushe, nikukumbushe na kiti chako, hakuna haki yoyote inayotendeka pasi na kuwepo na wajibu. Kwa hiyo kwa wale wachangiaji ambao waliohimiza haki, niwakumbushe na wao kukumbuka kwa wajibu wao. Ndugu mwenyekiti, katika moja ya mada iliyowasilishwa hapa tuliambiwa kuna baadhi ya miaka hapa upigaji kura kwa baadhi ya wananchi ulishuka. Lakini nitaomba nikikumbushe kiti chako ndugu mwenyekiti, sisi vyama vya siasa baadhi yetu kwa namna moja ama nyingine tumepelekea upigaji wa kura huu upunguke. Utakumbuka kule Zanzibar vilikuwepo baadhi ya vyama vikisindikiza na kuwahimiza baadhi ya wananchi kuto kwenda kupiga kura. Tunategemea nini kama sio kushuka kwa wapiga kura kwa kuwachagua viongozi wao? Lakini ndugu mwenyekiti, baada iliyowasilishwa hapa inazungumza hali ya siasa. Miongoni mwa vitu vinavyochangia kwa kiasi kikubwa hali ya siasa, nikiwa na maana ya amani ya nchi yetu na taifa letu kushuka, ni mitandao ya kijamii. Bahati njema hapa tuko viongozi wakuu na wengine ni wakuu katika jumuiya zao za vijana. Naomba nitoe kwao na kwa viongozi wao, tuendelee kutumia mitandao ya kijamii katika namna bora ya kufikisha taarifa na mambo yetu katika jamii zetu, na sio kuonesha kwa namna gani tunataka kuvunja na kuvuruga amani ya nchi yetu. Lakini mwisho kabisa kabisa, ndugu mwenyekiti, naomba niwakumbushe wachangiaji na wengineo, dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ya dhati kabisa ya kufungua na kuweka fursa ya kufanya mikutano ya hadhara. Tuendelee kuitumia fursa hii katika kuona namna gani tunamshauri, tunamkosoa kwa heshima. Endapo akitokea yoyote yule kwa namna moja akimbagaza, sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana tutamlinda kwa gharama yote. Nakushukuru sana.
Asante.